Ambacho kimewekwa juu yako, nguvu yoyote ambaye imetamkwa juu yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasambaratisha hiyo nguvu, ninaharibu kila magari ya vita kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakamata anga la kwanza mpaka anga la mwisho, nakamata anga la kwanza mpaka anga la mwisho. Weka tu mikono yako juu, funga macho. Ndio. Yes. Kuna nguvu naisikia sio ya kawaida. Ziko roho za kigeni zilizoingia mahali hapa ambazo sio mahali pake. Mungu, wewe ni mfalme. Ninakamata kila aina yeyote ya nguvu inayekinzana na uwepo wako, inayekinzana na nguvu zako. Nakamata kila roho za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nalivamia anga hili kuanzia saa hii, na jeshi la madhabahu hii, jeshi la madhabahu hii, nakamata mateka kila nguvu, nakamata mateka kila roho, majini, kila uchawi wenye majina uliotumwa kutoka kwenye madhabahu ya giza, madhabahu ya kichawi. Raka sokodi rabasante lila baraka soroboshaya. Ndio. Kuanzia sasa Mungu, ninalika uwepo wako usiokuwa wa kawaida, uwepo utakaoambatana na nguvu zenye miale ya moto, itakayeambatana na tetemeko lisilo la kawaida kwa maadui. Kuanzia saa hii ninateka anga, ninateka ardhi. Kuanzia saa hii ninateka anga, ninateka ardhi. Ninalitisha katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Mungu kuanzia sasa. Ninabadilisha kila kitu kuanzia saa hii. Rata pashe tete bila karabasanto. Ndio. Yes, Jesus. Ninatiisha anga hili Mungu, ninatiisha ardhi hii. Ninatiisha anga, ninatiisha ardhi. Ninatiisha anga, ninatiisha ardhi. Ninatiisha anga, ninatiisha ardhi. Ninapitisha moto wa damu ya Yesu kwenye ardhi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inaamuru moto usiokuwa na kipimo, moto usiozuilika, radi na tetemeko, raka pasokota la blakandiskavia radabasio korama ranto sakaliblakadie. Bado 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 bado. Wewe uliokamata ardhi hii kuanzia sasa, inahesabu mpaka tatu, kaachilie ardhi hii na anga hili. Kila chochote ulichokitega, kila aina ya alama zozote, kila aina ya alama zozote ambazo umezituma, kila nguvu uliyoachilia hapa kuzuia watu wasifike kanisani. Ninaona kuna watu wako njiani wanaingiwa na wazo la kugeuza. Sasa kuanzia sasa, hiyo nguvu venye umetuma kwa madhabahu hii, Mungu, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatuma moto kwenye kila round about, kwenye kila makutano ya barabara iliyoshikilia watu, iliyoshikilia majina, iliyoshikilia hatua zao. Kuanzia sasa ninaamuru malaika mwenye upanga wa moto akapite kila mahali, kwenye kila kona. Maiki haiko sawa. Roho ya usingizi, roho ya kuchoka. Sema, ee Bwana Yesu, Ninakataa kila nguvu yoyote iliyotumwa ndani yangu, iliyoachiliwa mahali hapa kwa jina la Yesu, kila roho.
Mahali hapa kwa jina la Yesu, Kila roho.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa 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 wewe ni Mungu usiye, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu. Usiyeshindwa, mataifa yote. Keti tu chini, keti tu chini. Yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye, mataifa yote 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 yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Rasatata. Wewe ni usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Yesu, usiye wewe ni Mungu usiyeshindwa. Zaria paras katala blakadia retari balari boroka sante bi Shindwa. Wewe ni Mungu, hakuna ambacho kinaweza kukushinda wewe. Baba, kwa mamlaka ya jina lako ninatangaza kuinuka tena kwa huduma hii. Ninatangaza kustawi tena kwa watoto wako. Mungu, ninasimama mahali hapa kuvunja kila nguvu ya giza, kila mahali palipokuwa na maanguko, kila mahali palipokuwa na uharibifu. Ninaposimama mahali hapa, ninasimama mahali hapa kufungua, ninasimama mahali hapa kuharibu, ninasimama mahali hapa kujenga, ninasimama mahali hapa kuvunja na kuteketeza, ninasimama mahali hapa kusimamisha na kuharibu. Rari soka ripari sokori balari bosande bosaya. Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nimesimama mahali hapa, ninasimama kuvunja kila mishale, kila nguvu ya giza, kila magari ya vita, iwe ni chochote katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa ninaamrisha, ninatisha kwenye ulimwengu wa roho. Ninasimama kama simba wa kabila la Yuda. Ninasimama kama simba wa kabila la Yuda. Rapasekarate brakari blaso roto sita bari baranto. Mahali popote, kila madhabahu iliyosimama kurusha mishale mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia pumzi itakayoteketeza kila adui, kila nguvu, kila majini yali yenye majina kwa ajili ya uharibifu mahali hapa. Rakatepo rasa rama sante di bratalia mantori barayo sakari boros kativalariba. Ninaachilia nguvu za Mungu mahali hapa. Ninaachilia anga hili likawe moto kuanzia saa hii. Ninaachilia mishale ya moto kila kona. Ninaachilia mishale ya moto kila kona. Ninaachilia pumzi, yes, moja. Anga hili, anga hili, anga hili kuanzia sasa, vile nimesimama mahali hapa, ninafungua kila nguvu iliyokamata anga hili. Jatatarika laseteveleko rabayanto vriba shakaba laso rama sakari balari vasaya. Kila chochote kinachoficha, kila pazia iliyowekwa, kila ukuta uliowekwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wa kanisa hili, achilia na watu wa eneo hili, watu wa mahali hapa, kuanzia sasa ninawatoa kwenye kila kifungo ambacho umefunga maisha yao, kila mateka mliokamata watu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatuma mishale ya moto kwenye hiyo madhabahu iliyokamata watoto wa Mungu. Ninaachilia moto usio wa kawaida. Rapa sakori la brasa tetavalakota safia rasa tavareko ria balande besete ripari kandibo satariba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakamata mateka kila ufalme wa giza unaoleta hali ya utawala mahali hapa. Ninakamata kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye anga hili, madhabahu ikawe moto. Ninaweka mpaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila nguvu za giza. Ninakamata mateka kila magari ya vita. Ninakamata mateka kila aina ya uchawi. Ninakamata mateka kila aina ya uganga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu zako e Bwana. Ninaachilia mamlaka yako. Naachilia malaika wa vita e Bwana. Ninaachilia nguvu zako. Rapa soto rita tata Sokadebe ribasari balari basanto rimayando robo koribasaya ratapese kedeberia rakosania riakonia masanto librakativalando ropo shokotarabe. Oh, rasekeribala risataparekatafashoriba. Nyewe watu mnaweza kuomba? Eh? Sema ye Bwana Yesu, hapo tu ulipokaa. Kaa tu, kaa tu hivyo hivyo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa 14 inasema, ndipo Bwana akamuondolea Sulemani maadui mbele zake. Ndipo Bwana akamuondolea Sulemani maadui mbele zake. Sema tu kila maadui wa huduma
Kila maadui wa kuanzia sasa wote
kuanzia sasa, huko walipo tunawakausha. Sema tu vizuri, sema maadui wa huduma huko walipo tunawakausha. Kwa mara ya kwanza tunawakausha, kwa mara ya pili tunawakausha kwa jina la Yesu.
Tunawakausha kwa mara ya kwanza, tunawakausha kwa mara ya pili, tunawakausha kwa jina la Yesu.
Sema kila nguvu zao kuanzia sasa hazitakuwa na nguvu katikati yetu.
Kila nguvu zao kuanzia sasa hazitakuwa na nguvu katikati yetu.
Kila ufalme wao hautakuwa na nguvu katikati yetu.
Kila ufalme wao hautakuwa na nguvu katikati yetu.
Sema tunakamata mateka nguvu zao, tunakamata mateka mikono yao, tunakamata mateka uchawi wao, uganga wao, tunakamata mateka kila majini yao kuanzia sasa,
Tunakamata mateka nguvu zao, tunakamata mateka tunakamata mateka uchawi wao, uganga wao, tunakamata mateka kila majini yao kuanzia sasa,
kuanzia sasa kwenye
kwenye anga hili,
kwenye anga hili,
anga hili,
kwenye ardhi hii,
kwenye ardhi hii,
kwenye ardhi hii,
tunawaua. Sema tunawanyonga wote
tunawaua, tunawanyonga
tunawanyonga wote kwa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Kuna watu walizuiliwa barabarani kuja kanisani, lakini sekunde chache hapa mtaona watu wanaingia ndani ya kanisa. Kuna mtu hajaelewa. Kuna watu walikamatwa barabarani, wamezuilishwa akili, amesema niende ama nirudi. Amefanya hivyo karibu nusu saa, anaenda mpaka akafika kwenye duka, anageuza. Sasa ataenda siku nyingine, anakuja, anaenda, anageuza. Sasa hivi nimeruhusu kila kilichotegwa mbele yake hakitaweza mzuia tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila chochote ambacho kimetegwa mbele yako na adui lazima ukione. Ndio maana Mungu anasema akamuondolea. Mungu anaweza kuondoa maadui mbele ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na usiwaone tena kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui hilo neno kwa nini limekuja, hata sijasoma kwenye Biblia. Limekuja tu neno Wafalme wa Kwanza mstari wa sura ya 11 mstari wa 14. Mungu akamwondolea Sulemani. Haleluya. Mungu akamwondoshea Sulemani maadui. Na ninatamani ibada ya leo Mungu akawaondoe maadui wote mbele yako.
Amen.
Amen.
Nasema ibada ya leo Mungu akaondoe maadui mbele zako.
Amen.
Hallelujah.
Maadui waliofunga biashara Mungu akawaondoe. Maadui Waliofunga ndoa Mungu akawaondoe. Maadui waliofunga biashara yako, ninatangaza leo Mungu atawaondoa mbele yako.
Amen.
Amen.
Maadui wanaopambana na huduma leo Mungu akawaondoe na wasiwahi kuonekana tena katika
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo. Ropa seketelebele korali na santo. Mungu akawaondoe maadui kwenye maisha yako. Haleluya. Adui anaondolewa mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati haijalishi wamekutesa kwa muda gani, lakini Mungu akiamua kuwaondoa wanaondoka. Na mimi nasema hata kama kuna maadui hapa kanisani, Mungu awaondoe.
Amen.
Amen.
Mwambie, sema mimi kama ni adui, Mungu aniondoe.
Mimi kama ni adui, Mungu aniondoe.
Mungu aniondoe.
Mungu akamwondolea Suleiman maadui, akamwondoshea, yani akavitoa vile vijitu, akaviondoa vile vinyago vinavyomsumbua Suleiman. Mungu anavitem kama maadui. Mungu akamwondoa. Hata Suleiman hajaomba Mungu kwa habari ya kwamba Mungu naomba uniondolee hao watu wabaya. Bwana Mungu akamwondoshea. Sema muondoshea.
Ondoshea.
Wewe unafanya kwa design gani?
Muondoshea.
Sema muondoshea.
Muondoshea.
Shea.
Chafu. Sema Mungu akamwondoshea.
Mungu akamwondoshea.
Mungu akamuondoshea.
Unafanya kama mnyonge. Yaani wakati Mungu anaondosha ni kitu anakitupa huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wangapi wana amani? Haleluya. Yes. Ninapenda nitambue uwepo wa mama mchungaji, lakini pia nitambue uwepo wa mwinjilisti, pia uwepo wa mchungaji Moses. Mungu wa mbinguni awabariki. Nitambue uwepo wa wapigaji na waimbaji. Unajua kama unaenda kupigana na adui au unaenda kupigana na mtu usiyejua ana silaha namna gani, bora ushike mawe. Na ndio maana mtu mwenye hofu akikuwasha huwezi kuamka tena. Unaonaga hata wale wamesoma shule za msingi venye unapigana na yule kijana ni mwoga, akikuwasha ngumi moja ndio unaanza kusema mimi nipiga na jiwe. Kwa sababu unaenda ijaribu madhabahu, unaenda jaribu moto wakati nguvu yako ni ndogo. Mwambie wewe unajua ni investment gani tumefanya hapa, nguvu ambayo tumeinvest hapa. Alafu wewe unatoka kijijini kwenu una uganga wako kidogo, unakuja kucheki moto. Mwambie hapa hatujaribiki. Mwambie hatuwezekani.
Hatuwezi.
Mwambie ukija ukiwa umepaa
Ukija ukiwa umepaa utapigwa.
utapigwa. Ukiwa umekaa utapigwa.
Ukiwa umekaa,
Ukiwa unatembea utavunjwa.
ukiwa unatembea utavunjwa.
Ukiwa unakimbia utakutana na moto.
Ukiwa utakutana na ukigusa kushoto utagusa moto.
Ukijigusa kushoto utagusa moto. Ukigusa kulia utagusa moto.
Ukigusa kulia utagusa moto.
Unajua kuna watu wanaweza kukuona kwamba wewe ni mpole, lakini wewe ni mshari akikukuta kwenye 18, na unaweza kumsambaratisha. Haleluya. Tazama nyinyi mkaeni, wewe ni Bwana. Mesha kiniimbia hiyo, alafu huyu atanipigia kinanda peke yake. Wote ni Jeku. Kama unasikia kuimba na mimi utaimba tu. Jesus. Wote Kinanda. Usilo liwe tena, tazama, tazama, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Mungu wa wote, je, mwili je lolote usilo liwe. Tazama, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Mungu wa wote mwili. Je, kuna neno lolote usilo li. Tazama, wewe ni Mungu wa wote. Je, liweza? Je, lolote usilo liweza? Baba, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kufungua waliofungwa. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kuinua walioshuka. Unaweza Mungu kumwinua mnyonge na kumketisha pamoja na wakuu. Ni neno gani Bwana ambalo litakuwa gumu mbele zako Mungu? Hakuna lolote ambalo linaweza kukushinda Mfalme. Hakuna chochote ambacho e Bwana kinaweza kushinda neema yako. Mungu, majira haya ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Mungu, ni neno gani ambalo utalishindwa wewe Mungu wangu? Hakuna neno ambalo unaweza kulishindwa Mfalme. Hakuna chochote ambacho Mungu kinaweza kushinda neema yako na nguvu zako. Wewe ni Mungu wa miisho ya dunia hii, na ufalme wako ni ufalme wenye nguvu na mamlaka. Ufalme wako ni ufalme uliotawala anga la kwanza mpaka anga la mwisho. Ufalme wako ni ufalme uliotawala wachawi, uliotawala waganga.
Ufalme wako ni ufalme ambao hauwezi kutikiswa kwa chochote. Ufalme wako ni ufalme ambao umekaa juu ya falme zote. Umekaa juu ya falme za maji, juu ya falme za anga, juu ya falme za ardhi hii. Ufalme wako ni ufalme ambao hauwezi kujaribiwa na ufalme mwingine. Ufalme wako ni ufalme ambao unaogopwa kama nini. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. E Bwana, ni jambo gani? Ni jambo gani ambalo Mungu linaweza likakushinda wewe? Hakuna. Hakuna chochote. Wewe ni Mungu unaweza kuhisha, unaweza kuponya, unaweza kuganga mioyo iliyoharibika, unaweza kuponya wagonjwa. Kwa jina lako wagonjwa wanapona na wanasimama. Kwa jina lako viziwi wanaweza kusikia. Kwa jina lako vipofu wanaweza kuona tena. Kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako maisha yetu yanaweza kukombolewa tena. Kwa jina lako Mungu tunaweza kuinuka tena. Kwa jina lako tunaweza kuvunja kila kizuizi, kila agano lolote. Kwa jina lako hakuna chochote kinaweza kusimama mbele zako. Mungu, jina lako ni jina lenye nguvu, jina lako ni jina lenye mamlaka. Mahali popote jina lako linatajwa, madhabahu zote na makuhani wa hiyo madhabahu zinakaa chini. Mahali popote jina lako linatajwa, waganga watakaa chini. Mahali popote jina lako linatajwa, wachawi watakaa chini na kunyenyekea na kugaragara. Mahali popote jina lako linatajwa, Mungu, haujawahi kuruhusu maanguko, unaruhusu kuinuka. E Bwana, wewe ni Mungu ambaye unaweza mketisha mnyonge pamoja na wakuu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza jibu yale mambo yameshindikana. Wewe ni Mungu wa yote yasiyowezekana. Kwako Mungu yote yanawezekana. Wewe ni Mungu ambaye, e Bwana, hakuna kinyonge kinaweza simama mbele zako, e Bwana, bali wanyenyekevu ndio watakaosimama mbele zako. Wewe ni Mungu ambaye Bwana umeketi juu ya miisho ya dunia hii, juu ya kisiwa, juu ya anga, juu ya bahari, juu ya kila kitu. E Bwana, wewe ni Mungu ambaye maisha yetu yanakuangalia wewe Bwana. Wewe ni Mungu ambaye ndio chanzo cha maisha yetu. Mungu, usiruhusu maanguko mahali hapa. Usiruhusu adui akatawala anga hili. Usiruhusu adui akatawala mahali hapa, e Bwana. Acha neema yako na anga hili, e Bwana, tunalikabidhi kwako. Inasimama kukamata mateka kila nguvu ya giza, kila maagent, kila wachawi waliotumwa kwa ajili ya kuleta mauharibifu mahali hapa, kuleta uzito, kuleta usingizi, kuleta hali isiyoeleweka. Mungu, ninakamata mateka kila nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatisha katika ulimwengu wa roho, rakari bala ratosa bara, ninakamata mateka kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili pia. Moja ndio yes power katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatiisha kila silaha iliyosimama, ninatangaza haitafanikiwa kuanzia sasa. Inanyamazisha kila nguvu zote, kila alama zilizowekwa, kila alama zote zilizowekwa, kila alama zote zilizowekwa, kila alama zote zilizowekwa. Mungu, kuanzia sasa, kwa mkono huu wenye nguvu na mamlaka yako, inasimama kufuta alama hizi mara saba. Kuanzia sasa ninafuta kila alama zote, ninafuta kila alama zote, ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafuta kwa mwale na kungu na panga wa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapoweka mkono huu juu, e Bwana, kila alama zilizowekwa kuanzia saa hii, yes, moja, yes, power, ratataka debele rikandebesha tarablantosi, inafuta kila alama zote. Moja, mbili, yes. Kila alama zilizowekwa usiku wa manane, kila alama zilizowekwa kwenye barabara na makutano yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia saa hii tafuta kila alama yoyote.
Alama, kila chochote ambacho. Yes, thank you Jesus. Nakausha kila nguvu, nakausha kila maajenti, nakausha kila uchawi, kuanzia kwenye utosi wa miguu mpaka kwenye unyayo. Naachilia moto na tetemeko, ninagandisha hiyo miguu, ninakandisha hiyo mikono kuanzia sasa. Rabaseketerebaskatalave karandebe, katika jina la Yesu Kristo ninayeyusha kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, nainua macho kitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu. Nikitazama wewe. Haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni wakaribishe kwenye ibada hii ya leo. Mungu, ninapotea ili wewe ukaonekane. Ninashuka ili wewe Mungu ukaseme. Mimi si chochote Bwana, lakini mkono wako ukiwa juu yangu na kinywa changu kakiweka makaa ya moto, ndipo naweza kusema e Bwana. Ukamwambia Yeremia, ninakutuma ukaseme, na vile utasema na watu watasikia, na nitakuwa ninasema mimi kwa kupitia kinywa chako. Ninakusihi e Bwana ukatamalaki kwenye ibada hii, uwepo wako ukatuongoze. Mungu, wewe ukachukua sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Na nataka tukatizame somo ambalo tuliligusia siku ya Jumatano. Wale walikuwepo tulizungumzia, lakini pia Mungu ameachilia ufunuo mkubwa kwa habari ya somo hilo. Na wakati Mungu alinipa somo hilo nikiwa hapa madhabahuni, aliniambia na nikafanya. Lakini pia Mungu akanipa sababu kubwa ya kwa nini kuna majina, kwa nini tuzungumzie kwa habari ya majina. Kwa sababu majina, jina lolote la maisha ya mwanadamu ni lango. Kwa hiyo jina kama ni lango, Mungu anataka akueleze na akufundishe kwa jinsi ambavyo jina linaweza kufanya kazi, lakini pia jina linaweza kuwa ni changamoto kwenye maisha yako, au jina linaweza kuwa ni mlango wa mafanikio, lakini pia jina linaweza kuwa ni mlango wa adui kufunga na kuharibu maisha yako. Haleluya. Na Mungu akanieleza kwamba kwa majina kuna watu ambao wanaweza kuwa walipewa majina bila kujua, lakini yale majina yamekuwa sehemu ya mateso, yamekuwa sehemu ya changamoto kwenye maisha yao. Lakini jina hilo hujawahi kujua kama lilikuwa na uhusiano na jambo lolote au lilikuwa ni sehemu ya kitu fulani ambacho adui ambacho maagano yalifanyika juu ya jina, lakini ukapewa jina hilo na ukaishi nalo kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka sasa umekuwa mtu mzima, bado uko na lile jina. Lakini yako mambo sasa kwenye maisha yako hayaendi, na viko vitu kwenye maisha yako havisogei, kwa sababu jina, unapopewa jina linakuwa na maagano nyuma yake, linakuwa na ibada nyuma yake, linakuwa na maneno nyuma yake, linakuwa na utambulisho wa kitu fulani nyuma, au unakuwa na utambulisho wa agano, au linakuwa na utambulisho wa ukoo, au unakuwa na utambulisho wa kumtambua babu. Ndio maana kuna mtu unashangaa, shangazi anakuambia nikikuangalia wewe ninamwona bibi yako, nikikuangalia wewe ninaona wewe ni kama babu kabisa, nikikuangalia wewe naona kabisa wewe unafanana na mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu jina lina utambulisho na jina linazungumza na jina linaamua. Jina ndio mwamuzi wa nini maisha yako yaende, na jina linaweza kuamua kwa habari ya mipaka ya maisha yako. Jina ulilonalo lina mipaka, au limeruhusu baraka au limeruhusu laana. Jina peke yake linaweza kuamua wewe ukawa maskini mpaka unakufa, lakini jina peke yake linaweza likaamua either kila uzao unaozaa utakufa, au kila uzao unaozaa utaenda katika mtiririko wa lilo jina. Kumekuwa na kawaida sana, mara nyingi watu wengi wanasema kwamba huyu mtoto nimuite jina gani, huyu mtoto nimuite jina la namna gani? Kwa sababu kwenye jina kuna nguvu na utambulisho utakaoweza kumtambua ile mtu. Unaweza kuitwa jina fulani, lakini lile jina linakutangulia mbele, ndio wewe unafika baadaye. Kuna mtu anasema kuna mtu ninamwona mbele yako, kumbe ni lile jina linakutambulisha kabla hujafika. Jina linaweza kuwa na mipaka ya kwenda mahali fulani. Ndio maana kuna watu ukifika mahali fulani, ukitamka jina, mimi ni mtoto wa mtu fulani, anakuambia ingia. Lakini kuna jina ukilitamka hata kwenye choo cha kulipia uruhusiwi kuingia. Kuna jina ukilitamka ni changamoto. Kuna watu wamepewa majina. Kuna mtu anaitwa sikujua, kuna mtu anaitwa shida. Ambatanisho la lile jina na mazingira ni pakubwa sana. Kuna majina yametamkwa kwenye majina yako, au kuna spelling zimetumika kutengeneza jina lako au kuumba jina lako. Ina uambatanisho au utambulisho wa kwamba wewe ni nani, wa kwamba wewe uheshimike au dharaulike, ya kwamba either ukae kwenye ndoa ama utoke kwa ndoa, ya kwamba unastahili kuwa sehemu fulani au ustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jina ukilitaja mahali watu wote wanaacha chakula wanaondoka. Kuna jina ukilitaja mahali kuna watu wanaanza kukukwepa kuanzia saa hiyo. Kuna jina ukilitaja mahali watu wanakufuata. Kila ukienda mahali mtu anakuja, kila ukienda mahali mtu anakutambulisha. Kuna jina ukilitaja mahali wanasema subiri tuone. Majina, jina lolote limebeba utambulisho. Neno jina ni nini? Jina ni maneno ambayo wanapewa mtu au watu au wanyama kwa lengo la utambulisho. Jina ni nini? Jina ni maneno yaliyotengenezwa kwa lengo la kupewa mtu au mnyama ili ya kwamba atambulike. Jina ni muunganiko wa maneno yaliyounganishwa kwa ajili ya mtu fulani au mnyama fulani ili ya kwamba kuruhusu utambulisho. Ndio maana wananielewa wazazi wale kina mama, mtoto akishazaliwa kitu cha kwanza mpigie bibi yake atupe jina, mpigie babu atupe jina, pigie mjomba atupe jina. Kwa nini? Kwa sababu jina lina roho. Jina linapotamkwa lina utambulisho. Ndio maana kuna mtu jina lako linaambatana na matendo. Unashangaa matendo yako ni shida. We unaitwa shida, unaitwa shida, unaitwa tatu. Jina linaambatanisha utambulisho wa lile jina na matatizo yote.
Kuna watu wamerithi aina ya majina ambayo yamebeba tabia za wale watu ambao walikuwa wameitwa hayo majina. Kuna majina ambayo ukishaitwa kwenye maisha yako, yale majina yako kwenye madhabahu ya kikoo, ya kifamilia. Unapokuwa kwenye zile familia, zile madhabahu ambayo zilizaa babu na bibi na wajomba zinaamua kwa namna ya wewe kuishi maisha. Utasoma, lakini bibi aliishia darasa la 4 na wewe utaishia darasa la 4, kwa sababu jina ni la bibi na bibi hakuwahi kufika mbele zaidi ya hapo. Mtoto wangu lazima aitwe jina la babu yake. Babu yake alikuwa ni mwizi. Sasa unapomwita lile jina, ile roho ya uwizi inaambatana na jina, inamfuata yule mtoto kwa lile jina. Yule mtoto atakapoenda kila mahali atatambulika kama mwizi, na hakika hata kuna wakati atakamatwa hata kama hajaiba, kwa sababu roho iliyoko nyuma ya jina inasema, lakini mtoto hajatenda. Jina lina tabia ya kuzungumza kabla hujafungua kinywa. Jina lina tabia ya kusema kabla wewe hujazungumza. Na kuna watu ambao wakishafika mahali, hata wakati wa kujiandikisha tu, akaandikisha jina lake, wanasema hapana, huyu hatumhitaji. Kuna bwana mmoja anaitwa Chacha Serikali. Chacha Serikali anaitwa hivyo. Yule bwana kila akipita mahali, serikali ni baba yake. Yaani alipewa hilo jina. Kwa nini alipewa ile jina? Kwa sababu alikuwa anaamua mambo kama serikali. Haleluya. Na wakati ambapo huyo mtoto amepewa jina la Chacha, alipewa na baba. Alimtamkia lile jina. Yule mtoto tabia zake, baba yake baba yake ni mtu alikuwa anaogopeka sana na alikuwa anasifika kimauaji, korofi. Yaani yeye kukukata shingo, kukukata mkono ni vitu tu ambavyo sio vya kujadili sana. Ni vitu vipo, vitu vya kugusa, sema vya kugusa tu. Kijana akawa anaitwa jina la baba yake, alikuwa na mwili mdogo. Haleluya. Tabia zote ni za baba, mwili ni wa kwake. Wakawa wamepanga tukio la kwenda kuua mtu. Akasema mimi nitalikamilisha. Watu 10, yeye alikaa wa kwanza saa 5 usiku. Rungu hii piga hapa kwenye kichwa chini. Alafu akasema mimi na mkono wa baba, mimi sio hivyo. Na kweli yule bwana asubuhi aliondoka. Kuna majina ambayo hauwezi kujua umefika. Haleluya. Amepewa jina la babu, anaitwa Sikujua, si ndio? Anaitwa nani? Sikujua. Alipewa jina la bibi. Zile tabia za bibi zilianza kutoka nje, watu kuziona akiwa na miaka 12. Kwa hiyo wakati mtoto akiwa mdogo tayari yuko created kwenye zile tabia. Akifika kwenye ule umri tayari zile tabia ndio muda wake zinaanza kujichomoza. Bibi aliachika kwenye ndoa akiwa na miaka 35. Wewe utaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukikaribia kwenye fika kwenye yale majira, ni majira yako ya kutoka kwenye ndoa, unajiandaa. Kwa nini? Kwa sababu jina ulilopewa Jina ulilopewa mpaka wake ni ile miaka, hawezi kwenda zaidi. Wacha nikusomee kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 12. Hiki ndiko kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alifanya mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu, ila pale alipoumbwa. Matendo ya Mitume 4:12, Biblia inasema wampa katika ulimwengu uliokuwako, ukimpa na neno lako akiwashukia. Narudia, jina lako limewadhihirisha. Jina linaweza kukudhihirisha. Maana kudhihirisha ni nini? Ni kukutambulisha. Ni kukutambulisha. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai 3:17, nasema kila mfanyalo fanyeni kwa jina la Bwana. Sasa nataka nikasome mstari mmoja, Mwanzo 17 mstari wa 5. Kitabu cha Mwanzo 17 mstari ule wa 5. Some Mwanzo 17 mstari wa 5. Hapo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu aliruhusu Abrahamu akaishi na lile jina alilopewa na baba yake kwa miaka 99. Alipofika kwenye ile miaka ambapo baba yake alianza kuingia kwenye miungu ya kifamilia, Mungu haraka sana alimbadilisha Abrahamu jina. Some.
Mwanzo 17 mstari wa 5 anasema,
Anzia mstari wa kwanza.
kuanzia mstari wa kwanza inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90,
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90, achana alipokuwa na miaka 12, miaka 13, 14 na kuendelea, achana na kote huko, alitembea na lile jina la Abrahamu. Alienda nalo lile jina la Abrahamu.
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu.
akamwambia,
Lakini kabla ya Bwana kumtokea Abrahamu, Bwana alishamtokea Abrahamu zaidi ya mara moja. Alimpa maelekezo mara zaidi ya moja. Maelekezo ya kwanza alimpa, alimwambia Lutu waligombana na Abrahamu. Kilichowagombanisha ni mifugo. Mchungaji wa Lutu na mchungaji anayechunga wanyama mbuzi na kondoo wa Abraham waligombana na mchungaji wa Lutu. Walipogombana, Abrahamu akaenda akawaweka vizuri, akawaambia jina la Bwana liwe katikati yenu na nyinyi msigombane. Sio jina la Lutu ama la kwangu.
mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu
uende mbele yangu.
ukawe mkamilifu.
Abrahamu alipofikia majira ya lile jina kuanza kutenda kazi ndani yake, alitakiwa yale majira, alitakiwa kaishi kwenye miungu ya alipotoka kwao, kwa sababu jina alipewa akiwa mtoto mchanga, na lile jina liliapizwa kwamba akifika umri wa miaka 99, 99 kwenye Biblia kenda ni 9, yani 99. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Alipofikia yale majira, ni majira yake sasa kwenda kuitumikia mizimu ya familia, ya ukoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale Mungu akamwambia Abrahamu, mimi ni Mungu, nenda ukawe mkamilifu. Kwa nini akawe mkamilifu? Ni wakati ambapo Mungu alitaka kuanza fanya mabadilisho ndani ya maisha yake, ambadilishe jina, jina liendane na hali na nguvu, atoke ile mikataba. Unajua, ngoja kidogo hapo mwinjilisti. Kila kitu chochote kinachotupwa kwenye maisha yako, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, unaweza ukatupwa kwa wakati ule, lakini umepangiwa kwamba huu uchawi utaenda mpaka tarehe 7 au tarehe 10. Baada ya hapo ndo anze kufanya kazi. Sasa hauna taarifa. Ikifika tarehe 21 Na yenyewe ni tarehe 25, mambo yanaanza kuandaliwa. Ikifika tarehe 25 unakufa. Kwa nini? Kwa sababu hakikuandaliwa siku ile. Yaani maandalizi yoyote yanayofanyika ya ulimwengu wa giza yanaandaliwa kwa muda, kuna grace period ya hilo jambo litendeke. Sasa hebu tumpe siku 3 tuone, tumpe siku 10 tuone. Haleluya. Sasa Abrahamu alipoishi mpaka akaoa mkewe Sarai, tayari alikuwa maisha na lile jina lipo kwenye madhabahu ya baba yake ya asili, kwa sababu baba ndo alimpa jina. Sasa majira ambaye Abrahamu alitakiwa kuingia kwenye madhabahu akaitumikie madhabahu kama mkuu au kuhani mkuu wa ile madhabahu ya familia, Mungu akaingia haraka sana pale, akamwambia Abrahamu, mimi ni Mungu, nenda ukawe mkamilifu. Maana kwenda mkawe mkamilifu, kaombe toba, ingia mahali ambapo naweza kuzungumza na wewe. Mungu anazungumza kwenye madhabahu hekaluni. Ndio maana ukifika hapa naweza ona kitu inasumbua maisha yako, sio kwako. Kuna mtu ananielewa? Nenda ukawe mkamilifu. Kwa mfano nyumbani kwako nikwambia nenda ukawe mkamilifu, unakimbia kanisani. Wakatoliki wanajua, wanaenda pale kwa padri kuungama, wanaenda kutafasiri, nenda ukawe mkamilifu. Unapokuwa mkamilifu ndio Mungu anaweza kuzungumza, lakini hawezi kuzungumza mahali popote. Mungu hazungumzi sokoni, hawezi. Endelea.
Mstari wa pili. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe.
Mungu anataka kufanya agano. Kwa nini? Kwa sababu muda Mungu wakati ule asingefanya agano na Abraham, miungu ingefanya agano, kwa sababu jina limeshafika majira, limeshagonga alam, na majira yale madhabahu yake ingezungumza kwamba sasa ni wakati wa agano. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atusaidie. Na yale majira ni majira ambayo kila mtu aliyeke katika eneo lile anajua sasa hivi anaingia ni Abraham. Aliyoko baba anapisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yako majira ambayo kila kilichowekwa kwenye maisha yako, kila agano la jina lililofanyika, kuna majina ya kwenda kulinyanyua lile jina. Ndio maana Mungu akamuai akamwambia, hasa utengeneze agano na mimi. Sijui nitumie lugha gani hapo. Kuna watu hawaelewi. Kuna watu hawaelewi hapa. Hebu sema wewe, sema kuna watu hawaelewi.
Na watu hawaelewi.
Sema hata mimi sielewi. Sema kwa sauti. Kuna mtu ananielewa? Bado. Yaani Abrahamu alipozaliwa jina lilikuwa na agano. Ile agano lilitembea na yeye mpaka alipofikisha miaka 99. Alipofika lile agano linahitaji likakae na yeye. Mungu akaingilia akamwambia Abrahamu, sasa ni majira ya kutengeneza agano na mimi. Haleluya. Sasa ni majira. Haleluya. Mungu kwa nini alimwahi? Kwa sababu Abrahamu alikuwa na uhalali, jina lake lilitoka kwenye madhabahu ya alikozaliwa. Mungu amemtenga Abrahamu na vitu vingi. Ukisoma ile Mwanzo 12, Mwanzo 12, Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka wewe na familia, ondoka na jamaa zako pembeni, achana na wazazi, achana vitu, nenda mpaka mahali ambapo nitakuonyesha mimi. Kwa nini? Kwa sababu eneo lile lilikuwa sio sahihi. Haleluya. Endelea.
Nami nitakuzidisha sana sana.
Agano ambalo Mungu anamwambia nitakuzidisha sana sana.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako.
Ngoja. Rudia hapo, kuna kitu niwasemeshe watu hapo. Kwa agano lolote linapotengenezwa hata kwenye madhabahu, wakati jina lako limeandikwa likawekwa kwenye karatasi likapelekwa, lile agano jina linapopelekwa linatamkiwa, huyu Viki hatafanikiwa, ataachika, atafanya hiki. Anasemeza matatizo kwenye lile jina, kwenye ile madhabahu, anaambiwa aweke kwenye madhabahu. Akiwa hapo anasema hivi na hivi, anaapiza. Kuna mtu ananielewa? Kwenye lile jina, kwa sababu jina linakurepresent wewe mahali popote. Linapokurepresent wewe mahali popote ambapo jina lako likiitwa, hata usiku wa manane mchawi anaita jina lako na nafsi inaamka pale, inaondoka, kwa sababu jina limebeba utambulisho. Jina limebeba nguvu na uhalali. Kwa hiyo unapoitwa lile jina unaamka pale ulipolala. Ukishaamka anakupeleka anakotaka yeye, kwa sababu jina lina utambulisho. Jina sio tu jina, ni roho. Watu wagumu kuelewa. Watu wagumu kuelewa. Au niondoke niwache. Wanangu, watu wagumu. Yaani jina lolote unaloitwa lina maana nyuma yake, lina tafasiri nyuma yake, lina watu nyuma yake. Ndio maana kuna wewe jina linakutangulia mbele yako. Jina lako kama unaitwa Jennifer liko hapa, wewe uko hapa. Ndio maana unatembea, yeye jina yuko hapa. Ndio maana kitu cha kwanza kupigwa kwenye ulimwengu wa roho ni jina. Mimi kwa kweli. Haleluya. Yaani jina ndo kitu kinachoweza kukutambulisha, kwa sababu jina ndio nafsi yako. Jina linapoingizwa ndani yako, lile jina linaambatana na nafsi. Kwa hiyo anapofika kwenye ile madhabahu, ile jina ni nafsi yako. Hakunaga mtu anaweza kuibiwa kiroho ambaye hana jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliona wakati tunamwombea ule binti mdogo, yule mtoto mdogo? Bibi alimpa jina. Alipompa jina, mama yake na baba walikuwa hawajafumbuka masikio na kinywa kumkatia jina mtoto haraka. Bibi alipomkatia lile jina, akapeleka lile jina kwenye madhabahu. Alipopeleka lile jina kwa madhabahu, akaachilia roho ya upofu kwa yule mtoto kwa kupitia series ya ile jina. Alafu alipomaliza akaachilia paralyze kwa mtoto mdogo kwa mwaka mmoja. Jina pekee ambalo bibi alimpa yule binti, mama wa yule mtoto hakuwa na utambuzi wa kiroho. Kwa hiyo bibi alipotamka lile jina lilikuwa lina series ya kupitisha matatizo. Amekuja kumbadilishia mtoto jina, matatizo yameshatawala mwili, mtoto tayari upofu umeshaanza kuingia. Watu wagumu kuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina lina tafasiri ya wewe ulipo. Ndio maana kitu cha kwanza hata mchawi kuuliza, yule aliyepita anaitwa nani? Anauliza yule mtoto ni wa nani? Hivi kwao ni wapi? Unaelewa? Unaelewa? Hivi nani? Moses anaitwa Moses nani? Ili aweze kuwa na uhalali, apate, aweze kupenetrate katikati ya maisha yake. Jina lina roho ambayo either isipofungwa iko wazi.
Wakati mama anakumbuka kwamba mbona mtoto anatembea kama asiyeona. Anasema, pastor, mtoto wangu haoni, lakini anatembea mguu umeshaanza kuparara. Anasema nini kimetokea? Sema bibi alimpa jina Jennifer. Bibi alimpa jina Jennifer. Baada ya kumpa jina, baadaye tumeanza kuona anabadilika. Nikaona tu nimpe Gift. Anampa mtoto jina la Gift ambaye kwa Kiswahili ni zawadi, wakati bibi alishatangulia kampa jina. Haleluya. Wakati huyu kijana wangu anazaliwa, aliwahi mama mmoja mchawi akasema huyu mtoto ataitwa jina fulani. Wakati aliposema ataitwa ile jina, mimi nikapata taarifa wakati mtoto akiwa mchanga, nikamkatia jina Nixon. Jina la yule mama halikuweza kutawala maisha yake. Mimi ni baba, yule hana muunganiko wote wa damu na huyu. Kwa hivyo jina ni roho. Eh? Se nyinyi. Simama tu juu kwa miguu yako, kwa sababu tumeshashindwana. Nisomee tena.
Mstari wa 4 na wa 5 anasema,
Hivi kuna mtu ana Biblia huko? Hamna.
mstari wa 4 na 5 anasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Mimi agano langu nimefanya nawe.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Rudia, mimi agano langu nimefanya na wewe, lakini baba yako amefanya agano na jina. Mungu alipofanya agano na Abraham hakuwa amefanya na jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Abraham alipewa kwenye madhabahu ya baba yake mzazi. Abraham alizaa na kijakazi anaitwa Hajiri, ambaye kijakazi yule alizaa mtoto jina lake anaitwa Ishmael. Unanielewa? Lile jina Ishmael malaika ndiye alimpa Abraham. Tunaelewana? Akasema utakuwa na uzao mkubwa na utakuwa ni mtu wa kufanikiwa. Kwa nini malaika aliingilia kumpa ile jina Ishmael, yule mtoto wa Hajiri, wakati ni mtoto wa nje wa Abraham? Kwa sababu Hajiri alikuwa anaishi kwa nyumba ya Sarai ambaye ni mke wa Abraham, si ndivyo? Wakati anaishi kwake, Hajiri alikuwa ameanza kuingiwa na roho ya kumdharau mama mwenye nyumba ambaye ni Sarai. Baada ya kuruhusiwa kutembea na Abraham, akaanza kumwona Sarai hana nguvu kwenye nyumba. Sarai kwa hasira alimfukuza Hajiri na Ishmael mtoto wake. Sarai alianza kutamka maneno juu ya yule mtoto anaitwa Ishmael. Baba alishatangulia, malaika alipompa lile jina akaconnect jina la Ishmael na mbingu. Yale maneno ya Sarai ya hasira yalimfukuza Hajiri nyumbani. Kumbuka, jina lina agano na linaweza kuamua kwa habari ya maisha yako. Jina lile la Ishmael, wakati Hajiri ametembea na kibuyu cha maji, amembeba mtoto, alipofika njiani, Maji yalikauka. Hajira alipoona na mtoto mdogo hana pa kwenda, akaenda acha yule mtoto kwa kichaka, akatembea, wanasema usawa wa miguu kwa kilomita 1, akiangalia jinsi ambavyo yule mtoto atakufa, Ishmael. Tunaelewana? Na kwa nini Sarai alimfukuza? Mungu alimwambia Abraham, mwache Sarai amfukuze Hajiri. Kwani kwa sababu alianza kuinua mabega ndani ya ndoa ya watu. Haleluya. Hajira alipokaa mbali akaona jinsi, aone jinsi mtoto akifa. Biblia inasema Mungu akamwambia Hajiri, Mungu amesikia kilio cha Ishmael, cha kijana. Hajamwambia kwamba amesikia kilio cha mama yake Hajiri. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini hajasema Mungu amesikia kilio chako? Hapana. Kwa sababu jina la Ishmael lilikuwa na agano na Mungu ya kwamba atakuwa baba wa taifa, mwenye mali, mwenye utajiri mkubwa. Sasa wakati ameachwa ili afe, Mungu akamwambia Sarai, nani, Hajiri, Mungu amesikia kilio. Simama naye hapo. Mungu aliniambia nikwambie uweke 3,000 kwani kila ufalme wa giza. Na kwa nini nimekuambia 3,000? Kwa sababu madhabahu ya yote ikiwa na namba 3 ni madhabahu ambayo sadaka yake inapokelewa na ni sadaka ambayo ni sadaka yenye nguvu. Na wakati nimesema lile neno, nisikia sauti Mungu ananiambia kwamba 3,000 ni namba ya Kirumi. Ni namba ambaye inaweza vunja agano, ni namba ambaye inaweza kubadilisha nguvu za giza. Kwa sababu katika madhabahu manuizo yanayofanyika yanafanyika kwa namba 3. Na hapo katika 3,000, 1,000 ni Baba, 1,000 nyingine ni Mwana, 1,000 ya tatu ni Roho, ambaye Roho ndio translation ya kubadilisha jina lako kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kisha badilishiwa jina lako, unazungumza kwa habari ya maisha yako. Kuna madhabahu ikishafanyiwa ibada ya utatu, namba 3, inakuwa na nguvu kwa sababu ina uhalali wa ibada kamili ya maisha, ibada kamili, ibada kamili. Na nataka ukafanya kitu kimoja cha ajabu sana hapa. Hiyo bahasha kuanzia sasa ni jina lako. Hiyo bahasha kuanzia sasa ni jina lako. Kama umebebea watoto, kuanzia sasa hiyo bahasha unaanza itamkia kwamba bahasha hii ni Asha, bahasha hii ni Viki, bahasha hii ni Waibera, bahasha hii ni Wanjiku, bahasha hii, unaanza kuipa majina ya kiroho hiyo bahasha. Haleluya. Utawale ikawe moto wa damu ya Yesu Kristo. Umeinuliwa juu juu, Yesu umeinuliwa juu.
Yesu, Yesu umeinuliwa, inuliwa juu. Yesu, Yesu umeinuliwa juu. Yeah. Umeinuliwa juu. Yesu, Yesu umeinuliwa juu. Yesu, Yesu umeinuliwa, umeinuliwa. Yesu, Yesu umeinuliwa juu. Yesu, Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinu. Weka tu sadaka yako hapo kwenye madhabahu. Yesu, Yesu umeinuliwa juu. Yeah. Mungu, sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya huduma hii. Sadaka hii ninajiungamanisha na huduma yako. Kwa sadaka hii ninafuta kila majina mabaya. Kwa sadaka hii ninafuta kila mahali ambapo jina langu limetamkwa. Kwa sadaka hii ninafuta kila agano lolote. Kwa sadaka hii ninavunja kila maneno yote. Kwa sadaka hii ninavunja kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kwa sadaka hii, e Bwana, umeinuliwa Yesu, Yesu